Unamwona huyo anayezunguka, huyo hana tofauti na adui, na kazi yake ni kutafuta namna gani atakumaliza, lakini kwa sababu unamwomba Mungu na Mungu pekee ndo protection, basi ataishia kuzunguka hivyo hivyo, hata umfanyie hawezi, haoni njia. Umenielewa? Anatafuta njia kukumaliza, lakini haoni, kwa sababu tunamwomba Mungu na matatizo yote unayokabiliwa nayo, kikubwa ni kumkimbilia Mungu na kumlilia yeye, ndo protection pekee. Na kama unavyojua katika maisha tuna maadui wengi. Kuna watu wengine wanachukia tu nafsi zao, basi wanajikuta na wanataka na watu wengine nao wasiwe na furaha, wawe na maisha mabaya. Lakini yote kwa yote inatakiwa tumuombe Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, nakuhusia tumuombe Mungu.
Hiyo ni moja kati ya clip ambayo Ommy Dimpoz leo kaweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa imeweza kuzua gumzo sana. Watu wameunganisha hiyo clip bwana na ule ugomvi ambao unaendelea baina ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Ikumbuke kwamba Alikiba ni moja kati ya watu ambao wako karibu sana na Ommy Dimpoz. Alafu pili, Ommy Dimpoz yeye mwenyewe alithibitisha kabisa kwamba kipindi amepata matatizo, mtu ambaye alikuwa karibu yake, mtu ambaye alihakikisha mpaka yeye anarudi katika usawa, alikuwa ni Alikiba. Kwa hiyo design kama watu bwana, baada ya kuona ile clip kwenye ukurasa wa Instagram wa Ommy Dimpoz, basi wakapata kuunganisha matukio kwamba huenda Ommy Dimpoz ameamua kusema hivi kwamba huenda kuna mambo ambayo Diamond Platnumz ameonekana kuwa anamfanyia Alikiba, kwa sababu Alikiba kwenye ule ujumbe wake ambao aliuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kama jibu la Diamond baada ya yeye kualikwa kwenye Wasafi Festival, inasemekana kwamba bwana, kuna mambo mengi tu ambayo Diamond Platnumz nyuma ya pazia anakuwa anamfanyia Alikiba. Design kama akitaka kumchokonoa sana, basi ataweka ucha, alafu watu hawataonekana hata kwenye hilo tamasha la Wasafi Festival. Na watu wengi sana waliweza kusema huenda hayo mambo ambayo yako nyuma ya pazia ambayo Diamond Platnumz anakuwa anamfanyia Alikiba yanahusishwa na nguvu za giza, kwa sababu watu wengi sana walimtaka kwamba Alikiba aweke mambo hayo bayana, lakini design kama akazingua hivi. Kwa hiyo inavyoonekana kwamba huenda Diamond Platnumz anakuwa anatumia nguvu za giza kumwangia Alikiba ili design aendelee kufeli kwenye mziki wake. Lakini sasa watu wengine wakasema kwamba hapana bwana, kwa sababu Alikiba bwana, yeye kwanza ndo mtu wa kwanza ambaye alitoka katika game la mziki na Diamond Platnumz alimkuta Alikiba yuko kwenye game tayari. Kwa hiyo design kama juhudi tu za Diamond Platnumz ndo zinazomfanya aendelee kuwa juu, kwa sababu watu wengi sana wanaamini kwamba Diamond anafanya kazi, anapiga show, anajituma sana kwenye mambo mbalimbali ili mradi aweke maisha yake fresh. That's why anazidi kuendelea kila itwao leo. Lakini design kama Alikiba yeye bwana, mziki kwake kautenga kidogo na anafanya vitu vingine ambavyo ni tofauti na mziki. That's why ameweza kupotea kwenye game, na hata kwa sasa hivi watu wengi sana wanasema kwamba ukimlinganisha Alikiba pamoja na Diamond Platnumz, design kama uwiano wao hauko sawa, kwamba Diamond Platnumz yupo mbele alafu Alikiba anafuata kwa nyuma. Kwa hiyo design kama wakisema kwamba Diamond Platnumz anatumia nguvu za giza kumwangia Alikiba, hiyo inakuwa watu wengi sana wanaikataa, kwa sababu Alikiba hafanyi kazi kama anavyofanya kazi Diamond Platnumz. Of course mambo yamekuwa ni mengi sana, ugomvi kila siku unazidi kuchochewa kwa namna moja au nyingine. Sasa Ommy Dimpoz bwana, na yeye ameweza kuongelea bwana hicho kitu kwamba bwana alikumwomba Mungu kwa sababu wanaamini kwamba bwana kwenye uwepo wa Mungu ndo kila kitu kinaenda fresh. Hata kama adui akitaka kukupindua vipi, design kama atashindwa, kwa sababu wengi wanasema kwamba bwana, kipindi Diamond Platnumz anamtaka Alikiba aweze kuhudhuria katika Wasafi Festival, design kama alitaka kumfunika pale, kwamba anamtafutia target au anamtafutia engo ambayo ataonekana kabisa kwamba Alikiba sasa hivi yupo chini ya Diamond Platnumz, kwa sababu mpaka yeye Alikiba kuja kuhudhuria katika Wasafi Festival, design kama anaonyesha kabisa kwamba yes, yeye hana uwezo wa kufanya kile kitu, that's why ameamua kwenda kwa Diamond Platnumz kufanya show. Lakini design kama Alikiba aliweza kumind ule mwaliko na kuona kwamba hii sasa imeshakuwa dharau, ndo akatumia page yake ya Instagram kuandika hayo mambo kwamba unikome na umeniibia penseli, design kama unanisaidia kutafuta, kwa sababu inavyoonekana kwamba watu wengi wanasema kwamba huenda nyota ya Alikiba katika swala zima la mziki wa Bongo Flava imechukuliwa na Diamond Platnumz kwa nguvu za giza. Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba Alikiba anasema kwamba umeniibia penseli alafu ananisaidia kutafuta, kwamba Diamond Platnumz design kama amemchukua nyota yake, alafu kwa sasa hivi anajifanya kwamba yuko Bennett naye ili kumrudisha katika game la mziki. And of course maneno yameendelea kuwa ni mengi sana, lakini watu wengine wanazidi kuwapondea bwana timu Alikiba kwamba Design kama hawataki tu kukubali kwamba hii bwana tayari wameshashindwa, kwa sababu hii ni kama vile timu kwenye timu za mpira basi kuna kushinda na kushindwa, lakini hamnaga kutoka draw kwenye swala zima la mziki, au sio? Kwa design kama Alikiba anaonekana kushindwa bwana na Diamond Platnumz, hicho ndo watu wengi sana wameweza kucomment pale chini kwamba ya nini kuingia katika bifu, ya nini kujichukia, ya nini kutaka kuongea mambo mengi sana kuhusisha nguvu za giza na nini. Kwa nini tu mtu asikubali kwamba yes, hapa nimeshashindwa, na wakaweza kushirikiana ili waweze kufikisha game la mziki mbali. Lakini bifu za namna hii basi sometimes inakuwa kama vile haisaidii kufikisha mziki wetu mbele. Tukumbuke kwamba hata mbele kule bwana kuna mabifu kama haya. Tunakumbuka kabisa kwamba Davido pamoja na Wizkid wako katika bifu, lakini linapokuja kwenye swala zima la mziki bwana, wanaweka kando bifu zao na wanafanya kazi ya mziki ili kuhakikisha kwamba kipato chao bwana kinakuwa na wanapeleka familia zao fresh. Haya yalikuwa ni maneno ya Diamond Platnumz kipindi anaongea na waandishi wa habari kwamba bifu hizi bana sometimes kama zinajaribu tu kushusha soko letu la mziki, kwa sababu kama sisi tu wasanii wa ndani tukishindwa kupendana, vipi kuhusiana na wasanii wa nje? Hayo yalikuwa ni maneno ya Diamond Platnumz kipindi anaongea na waandishi wa habari, na ndo hiyo hiyo siku ambapo alitumia sasa nafasi hiyo kuambia tu kwamba ningependa hata Alikiba awepo katika Wasafi Festival ili tuweze kukinukisha kinoma noma, lakini design kama Alikiba aliweza kuona sasa huu ni ushenzi na akaweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kumtusi Diamond Platnumz kwamba mkome na asiendelee kumfuatilia sana kwenye mishe zake. Of course mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea kutrend. Huu ugomvi sijui nani wa kuamua. Of course watu wengi sana wanapata kupata mashaka kwamba hawa watu ni kweli wako katika bifu, kwa sababu kama ingekuwa ni kiki design kama huu ugomvi basi usingedumu kwa muda mrefu kiasi hicho, kwa sababu Diamond Platnumz pamoja na Alikiba wameingia katika ugomvi kwa muda mrefu sana, na watu wengi sana walikuwa wanadhania tu huenda ni timu au huenda ni ugomvi ambao ni wa kimaendeleo, yani ni ugomvi ambao wenye tija wa kuhakikisha kwamba mziki wetu unafika mbali, kwa sababu anasema kwamba mziki pasipo ushindani basi design kama msanii anaweza kalimaa au asifanye kazi kwa juhudi, kwa sababu anajijua kwamba nipo mimi mwenyewe. Lakini design kama kunakuwa na ugomvi fulani, basi kila mmoja anakuwa anajituma kuhakikisha kwamba yes, anafikisha mziki katika sehemu fulani na anafanya vizuri sana kuhakikisha kwamba dunia inamjua. Lakini kwa sasa hivi huu ugomvi bwana sio tena wa kimziki, bali huu ugomvi unakuwa ni serious, umekuwa ni serious na mpaka sasa hivi unahusishwa na nguvu za giza kwamba Diamond Platnumz design kama bwana aga anamtembelea mwenzake kwa waganga ili kupata nyota yake na nini. Sasa nyota kashaichukua, na Alikiba anasema bwana, wewe umeniibia penseli yangu alafu unanisaidia kutafuta, kwamba wewe umenichukulia nyota yangu alafu eti unajaribu kuhangaika unirudisha katika mstari. Of course mambo ni mengi sana. Hebu shusha comment yako hapo chini alafu uweze kusema je, we unahisi kabisa kwamba huu ugomvi huu utatufikisha wapi au utafikisha wapi hawa wasanii? Kwa sababu je, unahisi kwamba huu ugomvi maybe kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vitasaidia kupeleka soko letu la mziki mbali, au ugomvi unaua soko la mziki hapa nchini Tanzania? Shusha comment yako hapo chini bwana, uweze kutoa kichochote ambacho unahisi kwamba wanaweza wakakifanya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Unahisi kwamba ugomvi uendelee au unashauri, yani unashauri vipi? Ugomvi uendelee au unashauri kwamba ugomvi ukome, uendelee kufanya kazi kwa pamoja? Shusha comment yako hapo chini bwana, alafu mimi nitapita nao. Lakini kwa wewe ambaye ni mgeni huja subscribe, hebu fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, alafu kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea bwana, ili ujihakikishie kabisa kuwa mtu wa kwanza kuzipata zile zote updates ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo every day as we together online. E bwana, chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.